Financially free, hatupambani na wanaume, ila tunataka tuungane na kuongeza nguvu na wanaume zetu ili tuweze kutengeneza jambo kubwa katika kufikia malengo yetu, kama malengo ya familia au malengo ya mtu mmoja mmoja. Kuna mtu mwingine akipata zile fedha anasema sasa atanikoma, atanitambua. Hasa wale ambao labda mwanababa yule amekufanyia jambo gumu, unamsubiria ukipata kitu, ukipata fedha basi unaanza kumtesa, kumnyanyasa na vitu kama hivyo. Niwaambie tu kwamba baraka pale inakuwa haipo na mafanikio yanakuwa ni kidogo. Kwa imani yako mwanamama, kwa imani yako uliko, kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba ukijenga mahusiano pia mazuri na Mwenyezi Mungu katika imani ambayo uko nayo, kwa maana ya kwamba mimi ni Mkristo na naamini katika kuomba, kumuomba Mungu na kufanya hivyo vitu vinavyoelekeana na imani. Hata Waislamu wenyewe wanaamini kwamba pia wana hivyo katika kuwa karibu na Mungu. Niwaambieni kabisa kwamba mwanamama ambaye kasimama vizuri katika kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu, huyo mwanamama ni lazima atafanikiwa akitia juhudi kubwa. Kwanza tuanze na Mungu, tumuombe Mungu, kabidhi Mungu kila kitu, muombe Mungu, mueleze Mungu nini kila kitu, na kuhakikishia utafanikiwa na malengo yako utayafikia. Kikubwa ni kumtegemea yeye na kumwachia ili aweze kukufanyia wepesi katika kila hatua zako. Sisi kina mama kwenye Biblia tumeambiwa sisi ndio walinzi, si ndio? Nani ambaye hajui kama mwanamke ni mlinzi?
Wote tunajua.
Wote mnajua. Sasa mlinzi na mlindwa mwenye nguvu ni nani? Mwenye nguvu si mlinzi? Hata wanaume tuambao tutawalinda, si ndio? Wenye nguvu ni sisi. Huku kujidogosha tunajidogosha wenyewe tu, lakini sisi wanawake tumeumbwa kwa asili tuna nguvu kuliko wanaume, kwa sababu sisi wanawake ndio tumeambiwa tuwalinde hao wanaume pamoja na nguvu zao. Kwa hiyo simama kwenye nafasi yako, simama kwenye position yako, endelea kukiri na kumomba Mungu ili aweze kuendelea kukuongoza ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mimi niendelee kuwaomba sana, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapata rais mwanamke. Mimi niendelee kuwaomba muendelee kumuunga mkono, endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kumsemea katika kazi nyingi ambazo anazifanya, vitu vingi anavifanya, ili tuendelee kutengeneza nafasi kubwa kwa wanawake katika miaka ijayo. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana sana kwa mwaliko, niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza, nami niwatakie kila lililo jema katika kufanikisha shughuli hii ya leo tunayoendelea nayo, lakini niwatakie kila la heri katika kufanikisha shughuli zenu za kiuchumi ambazo mko mnaendelea nazo, lakini kufanikisha malengo yenu ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia kuyafikia mkiwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kusikiliza sana.